Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba ipo sala moja ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliwafundisha wanafunzi wake, na sala hiyo ina nguvu kubwa sana kwenye maisha ya watu wengi. Leo nataka usome neno hili alafu litafakari na anza kulifanyia kazi. Marko 11:24 anasema hivi kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu kwamba bila kujali ni mangapi umeomba, umesali, umetamka, leo mambo yako yanaanza kunyoka. Unaomba mambo gani? Unatamka mambo gani? Unazungumza mambo gani? Na unanena mambo gani kwenye maisha? Watu wengi hapa duniani tunapokuwa tunasali tunahisi kama hakuna chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Tunapokuwa tunasali tunakuwa na mashaka na wasiwasi. Tunapokuwa tunasali tunahisi hakuna lolote, kwa sababu unashangaa umemaliza kusali hujaona chochote, unaondoka. Lakini kuna mishale mingi kwenye ulimwengu wa roho inakuwa inapanguliwa. Kuna sauti nyingi zinakuwa zinabadilishwa. Kuna ishara nyingi zinakuwa zinafanyika hapo hapo zinaharibiwa. Watu wengi hatujui. Unapokuwa unasali, kwa mfano siku moja uje upewe macho ya rohoni, uanze kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ukiwa unasali, ndio utaweza kujua kwamba kuna nguvu katika kusali. Watu wengi hatujui, lakini leo nataka ujue hicho kitu. Unapokuwa unasali, wewe unaweza uone kama hakuna kinachoendelea. Nimesali, nimepata nini? Ndugu yangu, Mungu yupo anafanya mambo makubwa wewe usiyoyaona. Roho Mtakatifu anakuwa anafanya mambo mengi wewe usiyoyaona. Damu ya Yesu, jina la Yesu linakuwa linabatilisha kila chochote kinachokuwa kinalenga kukuumiza wewe bila kujua. Bila Yesu hatuwezi jambo. Ukiona una uhai, unapumua, unaendelea na maisha, jua Yesu yuko upande wako bila kujali unateseka. Unachotakiwa, zidisha kasi yako ya kumwomba Mungu. Zidisha kasi yako ya kutengeneza uhusiano na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, kuombewa hakutoweza kukusaidia, ila kutaweza kukusaidia kwa muda mfupi, lakini usipotengeneza uhusiano na Mungu utateseka tena. Unachotakiwa ni kuwa serious na maandiko. Unapoenda kusali, usipambane zaidi kusikiliza nyimbo, kufanya vitu vingine, kuchatichati na watu. Sikiliza neno, tuliza akili, lisikilize neno. Neno la Mungu, hapo ndipo ujumbe mwenyewe. Ukitoka pale, isiishie pale. Nenda rudi kwenye yale maandiko na mafundisho, anza kupitia. Maisha yako lazima ifikie hatua uzijue siri ambazo zitakupa ushindi na kushinda kabla ya kushinda. Watu wengi hapa duniani, watu wa giza wanatuzidi akili, wanatuzidi nguvu, wanatutendea kwa akili sana. Ndugu yangu, leo nataka nikwambie, kila utakachokiomba amini utakipokea. Usiogope wala usianze kushangaa shangaa wala kuhofia kwamba huenda sijajibiwa. Roho Mtakatifu haonekani, malaika wa Bwana hawaonekani, Yesu haonekani, Mungu haonekani, lakini wanafanya kazi kuliko unavyodhani. Usiogope. Kama unaona hauoni, usiogope. Wewe amini umepokelewa na yote yatakuwa ya kwako vile vile. Tengeneza moyo wa ujasiri, wala usiwe na mashaka ndani yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.